Nasi kama kawaida tunaendelea kukujuza. Sasa viongozi na wakaazi wa Malindi wamejitokeza kulaani tendo la kumshambulia mwakilishi wadi mteule kwa jina Elina Mapenzi ambaye aliweza kushambuliwa alipokuwa katika lile jumba la bunge la kaunti ya Kilifi baada ya kutofautiana kwa kimawazo na kwa mswada kunradhi wa fedha, wakiongozwa na aliyekuwa waziri wa jinsia Aisha Jumwa. Wakazi hao kando na kupinga kitendo hicho, wameitaka idara ya polisi kuingilia kati pamoja na kuwasilisha ombi lao katika bunge hilo ya kaunti la Kilifi, wakitaka hatua kuchukuliwa haraka upesi.
Tunalaani vikali kile kitendo ambacho kilifanyika na wale ma MCAs ambao wameacha kazi yao ya kulegislate na sasa wamegeuka kuwa goons. The leader of majority by the name Ibrahim Matumbo and one Mr. Twahir ambao sasa tunawaona kama goons ndani ya Kilifi. We want the security personnel in Kilifi County to wake up na wahakikisha ya kwamba Kilifi County is safe and peacefully. Tunakataa kunyamaza kwao.
Kwa sababu siku hii ni yetu, tumesema tunakuja hapa Malindi, mahali ambapo mambo yalifanyika katika kaunti ya Kilifi, katika county assembly ya Kilifi, tuweze kuwaletea memorandum yetu, petition yetu ya kuonyesha tumekataa unyanyapaa, tumekataa kutengwa, tumekataa jinsia ya kuchapwa na kupigwa makonde.
Na mpenzi mtazamaji.